Fitness.
Nini ambacho unawaahidi Watanzania ambao leo wamekuwa wengi hapa?
Kwanza cha kwanza napenda kushukuru kwa kuitikia wito wa kuja kunisapoti. Naona kweli watu wamekuja wengi sana. Cha pili nawaambia kwamba sina zaidi ya kuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo watarajie Watanzania wenzangu kuona mchezo mzuri kutoka kwangu.
Ni muda mrefu sasa tujakuona kwenye ulingo na tunajua pambano la mwisho ilikuwaje. Hili ni pambano ambalo wanategemea kuona utofauti. Kuna chochote cha tofauti ambacho wana ulimwengu wa mchezo wa boxing kesho tegemee pale Mlimani City?
Wenyewe tunasema kimya kingi basi ujue kuna kishindo kikubwa. Kwa hiyo kile kimya changu kingi, hiki ndio kishindo kikubwa ambacho Watanzania waje kuona.
Nini ambacho umekiona kwa mpinzani wako kuelekea kesho ambacho unajua itakuwa sehemu ya wewe kumaliza mchezo mapema zaidi?
Sipendi kukiweka wazi kwa sababu makocha ndio wamekifanyia kazi, wamenipa mimi. Kwa hiyo mimi nitakuja kuambia hapa tukimaliza mechi kwamba makocha walionekeza kitu udhaifu gani kwa mpinzani wangu niutumie.
Lakini ukweli ni kwamba kesho ahadi yako kwa Tanzania na Mama Samia Suluhu akiwa sehemu ya Tanzania ambao unaangalia pambano lako, unaahidi nini kwa mama?
Mimi ninachoahidi, waniombee Mwenyezi Mungu kesho tuondoke na ushindi mnene, kwa sababu ushindi wangu ndio furaha yao.
Bwana, ambacho tumekisifia hapa, Mkongo amesema ana uwezo wa kucheza dansi na mambo mengine yoyote, ameonekana ni mzuri kwenye kuzungumza sana, lakini technically hata kidogo ulichokiona uwezi kutuambia?
Labda kucheza dansi ndio asili yao, mimi asili yangu kupigana. Kwa hiyo kwamba kuhusu dansi wao ndio asili yao, mimi asili yangu kupigana. Kwa hiyo sina shaka na hilo.
Asante sana. Kapumzike master.
Nashukuru. Poa.
How are you, bro?
I'm fine.
You say you will not give him tomorrow a win. How can you explain about your preparation to go to the match tomorrow?
I have been preparing for long. Me and with my coach, we have a plan. Everything is very good, very good. So I'm sure tomorrow for the fight, he will fight, but he will never make it, you know. He's a fucking old, he's a fucking Madala, that guy. So better he must retire. So, from tomorrow, himself, we will see it. It's no longer his time. He must leave also the young guys. They must take it over.
Okay, what you have to say for your fans maybe to Congo and Tanzania?
Come again, please.
What you have to say for your fans on Congo and Tanzania?
Ya bandeko na nga to ya bacongolais, donc bino mo boyebi lobi eza le 30 juin, journée na biso ya lipanda, donc esa pena bien boya to célébrer fête wana pena together lobi na victoire. Nayebi ke na obomba victoire taka le 30 juin eza pena jour pena ya fête ya monene, il faut to célébrer yango na victoire quoi. Boya bo support nga na osepela makasi. Merci beaucoup.
Bwana njoo, rais wa TP Mazembe, rais wa mashabiki. Bwana tayari amezungumza hapa, ametumia kidogo Kilingala. Amemaanisha nini hapa?
Alichomaanisha
Ngoja kidogo, njoo ndani, samahani. Samahani, njoo ndani, samahani. Tuanze na jina lako kidogo, tulambishe dawa.
anamaanisha kwamba mimi naitwa Abdalla, rais wa mashabiki wa TP Mazembe Tanzania. Bondia wetu anachomaanisha ni kwamba kesho tarehe 30 mwezi wa 6 ni siku ya uhuru wa DRC. Kwa hiyo amejipanga sawa sawa ili aweze kusherekea uhuru wa Kongo kesho baada ya kumshinda Selemani Kidunda.
Kwa kifupi, unadhani bondia wako anaweza akafanya kile ambacho kimemleta kuhakikisha anapata ushindi siku ya kesho?
Hakuna bondia ambaye anapanda ulingoni huku akitegemea kushinda. Nadhani amefanya mazoezi vya kutosha na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tunatumai kwamba atafanya vitu vizuri kesho.
Basi sawa, nashukuru kwa muda wako, asante sana. Naam, mtazamaji wa UKC TV, karibu kwa mara nyingine. Na leo tulikuwa maeneo ya Leaders Club, maeneo ya jijini Dar es Salaam, ambapo zoezi zima la kupima uzito limefanyika na mabondia wote wamepima uzito, ambalo pambano tena kufanyika siku ya kesho ya tarehe 30 maeneo ya Mlimani City, na menkadi wao akiongozwa na Suleiman Kidunda na Eric Mukadi kutoka DRC Congo. Ni pambano la kihistoria, ni pambano la kimataifa ambalo litatuwakilisha kwa namna nyingine kabisa Tanzania. Bila kusahau pambano hili limedhaminiwa na Puff Fit Promotion, pia na swala zima la afya pamoja na Robi One. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube as UKC TV. Mimi muda wote nilikuwa ni Hashim Aman Jecha kutoka UKC TV, na pia nyuma ya kamera alikuwa Director Jojo, ama ukipenda unaweza kumuita BAG Notorious. Pamoja sana, shout, tukutane siku ya kesho. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.